Lakini pia tunavyozungumzia kuhusiana na Manchester City nje ya kichapo ambacho amekipata, taarifa mbaya zaidi, Pep Guardiola pia mechi tatu kapoteza mechi
Mbili.
mbili, kashinda mechi moja. Na hapo tunazungumzia mechi ya Spurs alipoteza, lakini pia mechi dhidi ya Brighton nayo alipoteza. Taarifa mbaya nafasi ya 12.
Yuko nafasi ya 12 kwenye msimamo.
Lakini pia kwa Manchester City kupoteza mechi mbili kwenye mechi tatu za mwanzo kabisa. Hii ni kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2000 ama msimu 2004 2005. Taarifa mbaya pia kwa Manchester City. Taarifa ambazo zinaendelea kwa sasa ni kuhusiana na nyota wao, huyu ni Rayan Cherki. Rayan Cherki atakuwa nje kwa kipindi cha miezi 2 baada ya injury ambayo ameipata. Na haya ni maneno ya kocha Pep Guardiola wakati amemaliza na anazungumza na waandishi wa habari. Tutoka hapo kwa tathmini kwanza kifupi sana, Pep Guardiola kupoteza, watu tulishuhudia kwenye FIFA Club World Cup wakati ule, pre-season pia. Nakumbuka kuna comment ilitoka kwa Pep Guardiola kipindi cha FIFA Club World Cup. Alizungumzia kwamba kuna game kama mbili tatu hivi alicheza katika kiwango bora sana. Akamwambia hii ndo Man City ambayo naamini nilikuwa naitafuta na tumerejea. Lakini yani ukichukua kile kitu ukakikopi ukakileta kwenye Premier League ana struggle, kuna namna wastani wa kuruhusu magoli unamhukumu ama ni ugumu wa Premier League, na wengine ambao wanaamini muda wake umeshaisha
I think kwa Pep siku za nyuma alifungwa kutokana na kumkosa Rodri.
wakati ule, na ndio ilikuwa excuse kubwa zaidi.
Yes, wakati ule. Hiyo kwa excuse. Na inawezekana ni excuse no make sense. Sababu kuna namna Man City alikuwa anashindwa kucheza game yake. Pep ana style yake ya kucheza. Nishaambia hapo watu, maisha yote ya mafanikio ya Pep yapo kwenye miguu ya watu watatu. Barcelona mafanikio yake yalikuwa kwenye mguu wa Sergio Busquets. Amekuja Bayern Munich, mafanikio yake yalikuwa kwenye miguu ya Xabi Alonso. Kutoka Bayern, Man City alistruggle sana mwanzoni. Baadaye akaja akapata miguu ya Rodri. Hawa ndio watu watatu ambao Pep inawezekana mifumo yake yote ina evolve kwenye miguu yao. Sasa alimkosa Rodri kwenye World Cup, amemkosa kwenye ile game ya kwanza. Changamoto tukanaziona. Kwenye game ya Tottenham ulikuwa ukiangalia namna ambavyo Man City walikuwa wanafanya build up. Ulikuwa unahitaji kiungo ambaye ana drop anakuja kuomba mali kwenye miguu, at least ana uwezo wa cooperate kwenye pressure na hiyo composure. Gonzalez hakuwa nayo. Trafford akipata mali kuna muda anapata kile kitete, anausurrender mpira kwenye miguu ya nani, haoni asurrender mpira kwenye miguu ya nani, wanajikuta wako kwenye trouble, wanapoteza mpira, wanashambuliwa na Tottenham.
Ndio.
Unatoka hapo unaenda kwenye game dhidi ya Brighton. Brighton ambayo falsafa yao kuu na kitu anachotambulika nacho duniani ni pressing. Tangu timu iko chini ya Graham Potter mpaka sasa hivi kocha Hurzeler ni moja kati ya timu ambayo ukiwa unacheza nayo wewe uhakika watakupress. Ukiwa ukiangalia game ya leo Man City namna ambavyo walikuwa wanacheza, changamoto kubwa ilikuwa kwanza kwenye ile eneo lao la nyuma. Huku mbele kuanzia kwa Rodri kuja juu, Man City alikuwa comfortable mno. Alikuwa na uwezo wa kucontrol game. Lakini sasa ule muda ambao Burnley wanakubali kwamba tunapoteza mpira, kana huu mpira umetupokonya, tunakuja kuanza kuutaka mpira kwenye mguu wako, changamoto ndio ikawa hapo. Backline ya Man City yote kuna namna ilikuwa inashindwa kuenda pressing ya Brighton. Brighton walikuwa wanaenda kuwapora sana mipira. Kwa hiyo kichwa kwa kimebaki option ni kwamba tukipata mpira either tuubebe, tuutoe kwenye eneo letu, tuupeleke labda kwenye mstari wa pili wa ulinzi, ambapo sasa mashambulizi ya Man City mengi yakawa yanaanzia kwenye mstari wa katikati kwenda juu. Jambo ambalo lilikuwa lina distort zile patterns za kiuchezaji kwamba okay, tumeshavuka, tupo kwenye eneo la katikati, tunaenda juu. Reijnders kuna muda eneo la katikati ndio inabidi arudi kuja kuomba mali, akana kuja kuombea mali kwenye mstari wa katikati. Unapokuja kumtafuta Bernardo, tayari kuna gap baina ya Reijnders na Bernardo.
Ndio.
Unaposema umtafute Oscar Bobb ambaye unaamini Oscar anatakiwa kuwa kwenye mapana ya uwanja, Oscar kwenye build up ya Man City anarudi kupea karibu na Rodri, anarudi at least nyuma kidogo kuja kwenye mstari wa katikati kwenye half yao kuomba mali. Unakuja kujikuta Reijnders ana mpira, anageuka kulia hana mtu, anageuka kushoto labda anaweza kumkuta labda winga wake mmoja, anageuka juu anamkuta Erling Braut Haaland. Hana pa kupeleka ule mpira, inabidi aubebe yeye mwenyewe. Brighton kumbuka wao wamekupress na watu wanne, nyuma wana watu wengine almost sita wanakusubiri uje na mpira. Kwa Man City akanajikuta kwamba anapata mali, ana uwezo wa kukaa nayo, ana uwezo wa kupasiana pasi chache, lakini anapasiana eneo gani? Either ni flank ya kushoto ama arudi Reijnders akae na mali asubiri Rodri afanye movement waanze kucheza 1-2 na Rodri, wakae na mali wao wenyewe. Kwa anajikuta Man City akana possess mpira kwenye kaeneo kadogo sana. Changamoto ikaja sasa kwamba Nafasi anayetengeneza nyingi nani? Anayezitumia nafasi nyingi nani? City ametengeneza nafasi, lakini Brighton nao katika uchache wa nafasi kwenye hiyo mafanikio yao ya mipira waliokuja kupress, wakamjikuta wametengeneza mbili, wametia mbili kamba, maisha yao yameonyokea.
Ratiba ya Pep Guardiola, mechi inayofuata ni Manchester Derby na hii ni Septemba 14, kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtu hapa. Lakini sio hilo tu, katikati pale atakuwa na mechi nyingine ya UEFA Champions League dhidi ya Napoli, lakini kwa game za Premier League ni tough game against Man United. Kituo kinachofuata ni Emirates Stadium, ni dhidi ya kikosi cha Arsenal. Sitaki kujaje sana kupoteza mechi mbili, lakini mwanzo wa msimu unapoteza hizi mechi. Umeanza kwenye records hapa mwanzoni kabisa mwaka 2000 huko ndo alipoteza mechi mbili za mwanzo kati ya tatu. United naiona na yenyewe hiyo inajaribu kupambana. Arsenal ndo yupo kwenye mbio za kuhakikisha kwamba msimu huu haoneshi chochote. Pep vipi? Pressure inaweza kaingia mapema endapo kama hii issue inaendelea.
Kwa sababu ya experience yake na hakika ana uwezo wa kuendo. Nakumbuka Barcelona alikuwa anafanya vibaya. Kuna moja interview Pique akaulizwa kuhusu Barcelona kufanya vibaya, akasema ni mara 10 ukaanza mwanzo ukapoteza michezo mingi kuliko mwishoni. Kwa sababu mwanzo unaweza ukafanya masahisho. Ukimtizama Pep namna alivyoanza msimu uliopita kwenye pre-season amejitahidi sana kuboresha kikosi, lakini zile silaha ambazo tayari alikuwa ameshaziandaa msimu huu, ubora wa kikosi, mipango yake, lazima alikuwa anategemea kwenye msimu utakapoanza aanze kuona kikosi kimekuwa vipi. Unajua pre-season kuna muda hata unaweza ukashinda 5 au ukafungwa, haimaanishi kwamba ni bora au sio bora, lakini ligi inavyoanza sasa ndo kuna yale madhaifu mengi unaanza kuyaona. Michezo ambayo imepoteza mpaka sasa hivi ni namna ambavyo sasa timu inabidi ikae sawa, kwa sababu kuweza kupata ushindi kwenye kila game kwa mchezo wa kwanza hapana. Ukitizama vilabu vingi vilikuwa visha master Pep kwa sababu au ni moja ya head coach ambaye ni bora, amekuwa na kikosi ambacho ni kizuri msimu uliopita, amepoteza, na msimu huu pia kila timu anakutana nayo lazima iwe na mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba City ashinde. So kwa game yake na Arsenal, yes, itakuwa ngumu kwa sababu kuanzia msimu uliopita Arteta ni mtu ambaye analetaga challenge sana kwa Pep, licha kwa kuna time anashinda au sare au kama kupata matokeo kwa Arteta inategemea na game imeenda vipi. So to me ni kwamba wanakutana watu ambao wanajua wamefanya kazi kwa muda mrefu, na kwa Arsenal bora kikosi ambacho uko nacho, zile mistake ambazo Arteta alikuwa anapoteza kwa Pep na uhakika kwa msimu ana uwezo ana asilimia kubwa za kushinda kwa sababu bado Man City haijakaa sawa vizuri kwa game hizi za mwanzo. Tukienda kwa Manchester na City, hii game mimi ninachoiona ni kwamba City awe ni mbovu, United awe ni bora, hii ni derby. Sasa kuipima hata City, Manchester anaweza kawa ni mbovu lakini akamkamia City, licha kwa City mara nyingi kwenye msimu wa sasa hivi amekuwa anapata ubora, anapata matokeo mazuri. So naona ni game ambayo itakuwa tuipeleke kwenye derby sana 50-50.
Okay, mechi ambayo imetamatika tulikuwa tunaifuatilia hapa Wakanda ilikuwa ni mechi ambayo inamhusu kwanza kumbushe tu Liverpool wamekeep clean sheet kwa hizi mechi sasa msimu huu mpya wa Premier League kwa mara ya kwanza baada ya kushinda 4-2 dhidi ya FC Bournemouth, wakishinda 3-2 dhidi ya Newcastle United, leo wameshinda 1-0 dhidi ya kikosi cha Arsenal.
Mechi ya kwanza. I think tangu pre-season.
Tangu pre-season wao wamekeep clean sheet.
Tangu pre-season, yes. Liverpool jana alinzoea.
Lakini pia tukitoa hiyo issue ya Liverpool kukeep clean sheet, wameshinda game mbele ya Arsenal. Story kubwa imekuwa ni Arsenal kwamba unapopoteza mechi dhidi ya watu ambao unapambana nao kwenye mbio za ubingwa inaweza kuleta athari mbele ya safari. Maoni yamekuwa tofauti tofauti. Kuna golikipa wa zamani wa Manchester United so far, namzungumzia Peter Schmeichel. Kuna comment ambayo anaitoa kwa Arsenal, squad yao, timu ilivyo kiujumla against Liverpool kama hivyo. Kauli ambayo ameitumia kwanza ni kuna watu wengine wanaweza kaitafsiri kama matusi.
Amemwambia Arsenal ukweli Peter Schmeichel. Kwa sababu gani? Ukiwa unacheza dhidi ya Arsenal, moja kati ya timu ambayo inaboa kucheza nayo Arsenal.
Ni Arsenal. Wanaweza kukupa mali.
Arsenal anaweza kaamua kupaki basi.
Wanakupa mali, wewe chukua tu mali.
Ukienda kwenye mtandao wa X pale, tuna jina ambao huwa tumeutemu ule mpira wa Arsenal. Tunaita haram football. Haram football ni mpira ambao mpinzani anakubali kupaki basi. Anakupa mpira, we cheza. Mimi nakaa hapa. Nakaa tu nyuma muda wote. Kwa sasa huu ni mpira ambao Arsenal amekuwa akiutumia dhidi ya timu kubwa. Sijui ni sipendi kusema uoga, lakini nidhamu ambayo imepitiliza kwa Mikel Arteta dhidi ya timu kubwa. Kuna muda anafanikiwa, lakini kuna muda ndio kinatokea hichi kitu. Sidhani kama kuna mtu ashaiangalia big match ya Arsenal halafu akatoka akasema nimeshuhudia mpira mzuri.
Mara zote Arsenal anakubali kukupa mali, yeye anazuia.
Ni kitu kigumu sana.
Atakapozuia kwa muda mrefu anaenjoy, kuna muda atapata nafasi zake kwenye counter attacks atakufunga. Lakini akishindwa kufunga kwenye counter, anatumia set piece kwa kufunga. Kwa hiyo Peter Schmeichel ameongea kitu ambacho ni uhalisia ambacho wote tunafahamu kwamba kuna muda unavyocheza na Arsenal anakukera kwa sababu amepaki basi all the time, anaweza akakubali ukakaa na mali.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanaamini ile big game inahitaji end to end movements, kwamba hii si mechi ya Burnley na Liverpool, wala hii sio mechi ya Leeds na Arsenal. Hii ni mechi ya Liverpool na Arsenal. Watu wanaamini wanaitaka ile test kwamba nikae niangalie mpira ni enjoy. Arsenal leo kapiga pasi 187 kwenye eneo lake, 118 kwenye eneo la mpinzani.
Ndio.
Kwa hiyo wastani mkubwa wanacheza zaidi kwenye eneo lake na kusubiri uje ni kushambulia kwenye counter. Liverpool kwa upande wao ukiangalia kwa takwimu za game nzima, Liverpool kwenye upande wa Arsenal apiga pasi 124. Unakuja kugundua kwamba kuna hiyo ratio ya kupiga pasi ambayo Liverpool alizidi Arsenal kwenye zone ya mpinzani.
Ndio.
So I think kuna sehemu Arsenal labda ni ndio plan zake Mikel Arteta, kwa sababu ingekuwa anacheza kwa mara ya kwanza ningesema sawa, lakini nimeishuhudia Arsenal ikicheza hivi throughout the season.
Ndio. But yani unaona ni tabia ya mara kwa mara.
Kwa mfano game dhidi ya Manchester United, tulishuhudia kitu hichi kwamba Manchester United mpira huwa
Inaonekana kama United ikaenjoy sana nini na nini.
tukawa United kana ameenjoy, kumbe mwenzi wa Arteta anakuruhusu kana mali, mimi utanikuta pale, njoo unifunge kama unaweza.
Ye kaja na tukio moja tu. Okay.
Ukishindwa kunifunga nitakushambulia kwenye counter.
Okay.
Nikishindwa kukufunga kwenye counter nitapiga kona, na kona hiyo kuna kona nitapiga 5, kuna kona moja nitakufunga.
Umekwisha. Okay, saa 3 hii bwana kuna game 3 kamili, mechi ya Aston Villa dhidi ya Crystal Palace. Lakini surprise kubwa ambayo nimeweza kuishuhudia hapa bwana Wakanda na Imani Joakim ni issue nzima ya Dibu Martinez. Emiliano huyu hayupo sehemu ya kikosi cha Aston Villa. Taarifa zilizopo ni kwamba anaonekana naye ameleta ule Alexander Isak. Anataka kujiunga na Manchester United.
Kwamba sitaki, nataka kuondoka.
Amna japo huyu hajaacha kwa sababu hiyo.
Kwa hiyo
Huyu ameacha kwa sababu mazungumzo ndio yanaendelea.
yanaendelea. Kwa hiyo
Yes, kwamba ni decision ambayo imefanyika na benchi la ufundi pamoja na yeye.
maana hata benchi hayupo.
Yes, kwamba leo tutakupisha mazungumzo yanavyoendelea baina yako na United, kwa sababu kwenye hizi siku za mwishoni mwa usajili inaweza ikatokea jambo ambalo unahitaji consultation na dirisha ni mwishoni, kwamba tunahitaji Dibu uzungumze wewe, tunakupata saa ngapi huko kwenye game, huko kwenye maandalizi ya game.
Na dirisha si ndio lipo karibu kufungwa.
Na tujue maandalizi ya game huwa sio tu dakika 90. Maandalizi ya game ni almost masaa 5, sometimes yanaenda mpaka masaa 8 kwa siku nzima. Kwa hiyo haya masaa 8 unahitaji focus. Kwa hiyo mwalimu ameamua kumtoa kwenye mechi ya leo kwa sababu Dibu yupo kwenye mazungumzo, na kwenye haya mazungumzo Dibu na Manchester United washamalizana.
Okay. Nashamalizana.
Kilichobaki ni Manchester United kumalizana na Aston Villa. Kiasi wanachotaka Aston Villa United wakikubaliana nacho, lazima ni usajili wa moja kwa moja.
Ni mkopo ama dili la moja kwa moja?
Aston Villa aligoma kumtoa Dibu kwa mkopo.
Okay, na Marco Bizot ndio ambaye anaanza na umri wa miaka 34, lakini kwa mtazamo wako, jana tumeshuhudia mechi ambayo United wamecheza dhidi ya Burnley. Kwa zile mistake ambazo zilizotokea, ni kweli United, japo nishasikia comment yako unasema United wanastahili kuingia sokoni kutafuta golikipa mwingine.
United anahitaji kipa, huu ni msimu wa pili.
Kiungo pia uko unazungumzia.
Yeah.
Kesi ya jana. Mfano kuna goli ambalo alijifunga kwa Mainoo lile.
Kobe. Yeah.
Hivyo wali count kumpa yeye?
No, ilikuwa ni goli la walifunga Burnley.
Hapana. Okay. Foster baadaye akaja akafunga, maana ile goli alifunga Anthony.
Yeah.
Tukaona 2-2. Mwishoni likaja tukaona ile changamoto ya mkwaju wa penalty. Shida ulizobaini kwa haraka haraka kwa Bayindir ni nini? Ambazo naamini kabisa leo Budo akiingia pale Martinez anaweza mipira cross ana shida.
Bayindir. Kwanza mipira ya cross. Mipira ya cross Bayindir shida.
Hivi hata ile goli wakati anazungumzia
Goli ya game ya Arsenal, mpira wa kona. Mwaka jana tumefungwa na Wolves, mpira hiyo hiyo. Game dhidi ya Tottenham Hotspur, Spurs, vivyo hivyo.
Spurs, yes, vivyo hivyo.
Kwa hiyo Bayindir, yes, kwa hiyo Bayindir mipira ya cross hiyo ndio changamoto yake kubwa sana.
Jana ile amesave hivi kwa ila mguuni hamna shida.
Mguuni hana shida. Kwenye kuproduce service hana shida. Nakumbuka game ya Fulham alikuwa anatoa sana space.
Kwa hiyo unaamini Martinez anaweza kama 40.
Kwa Dibu amesha prove an experience. Kwa hiyo Dibu is a shot stopper. Kuna muda achana na miguuni. Goalkeeper kuna muda hebu mjaji kwa uwezo wa kudaka. Dibu anaweza kudaka. Amesha prove hiyo. Goalkeeper bora wa dunia ameshabeba hiyo tuzo. Umri kwangu mimi haumata. Sasa mimi nimeshuhudia goalkeeper ambaye leo tukikaa kwenye debate tunamweza kumtaja kama goalkeeper bora wa Manchester United, Edwin van der Sar.
Bado sana.
Edwin kajiunga na Manchester anatoka Fulham ana miaka 34.
Watu wanaamini amemaliza career yake, anaenda kucheza Manchester United, timu kubwa, anatoka Fulham, miaka 34.
Lakini
Amedumu United miaka 6 mpaka alipotimiza miaka 40. I think alikuwa ni 41. Lakini mafanikio ya Edwin anatajwa kama goalkeeper bora. Na anatajwa goalkeeper bora sio kwa sababu alicheza huko nyuma. Kipindi ambacho Van der Sar anatajwa kama goalkeeper bora wa dunia, alicheza kwenye hii miaka 6 ya United. Kwa hiyo kwa goalkeeper mi umri no doubt.
Huwezi kujaji sana.
Kwa hiyo ninacho doubt kitu pekee ni kwamba kuna kwa homa fulani ambako wachezaji huwa wanakapata wakijiunga Man U. Tunaona Benjamin Sesko katoka Leipzig fundi, mara asicheze, mara achezeshwe dakika 20.
Yeah, Sesko.
Kuna muda ile morali inampotea, anaanza kucheza kawaida.
Na ndo dalili za kumpotea.
Ndio dalili za kumpoteza. Kwa hiyo kwa Dibu akija kama Dibu ambao tunamfahamu wote, Emiliano Martinez ambao wote tunamjua alivyo vile.
Alivyokatili pale, hauwezi.
No doubt. Lakini sasa akija akiingia kwenye aka kahoma kwa wachezaji ambao huwa wanajiunga na United wanakapata.
Huwezi mtu kwenda lezi lezi. Hata kopi na kupiga. Okay, Tukio la Mongongo ile kijana jana Amad Diallo listahili kwanza kuwa foul.
Tutafungwa. Mimi naomba niwe tofauti na wachezaji na mashabiki wote Man U.
Kwa mkweli tu.
Ni kweli tunatamani timu ishinde. Lakini mimi sikuona penalty pale.